To my channel. And also press this bell icon.
Salum Simba, uko vizuri ndugu yangu?
Namshukuru Mungu ndugu yangu, niambie.
Uko vizuri?
Mungu ni mwema. Labda unaona kwa vizuri ndugu yangu, Simba kashinda. Simba kashinda na tuko juu pale. Tunaongoza sisi ligi.
Kileleni kuna hali gani sasa hivi?
Hali ya kule bila jaketi huwezi kukaa. Na sisi tumeshajijaradia tayari tuko kule juu, maisha yanaendelea. Tunasubiria hawa wachafua mashuka kesho itakuwaje?
Mnawasubiri?
Wachafua mashuka. Kesho itakuwaje? Na sisi kesho dua zetu tunazielekeza kule kule kwa ndugu zetu. Tunashikilia sehemu zetu za siri mpaka dakika ya mwisho.
Nyinyi mpo Singida nyinyi.
Sisi tupo Singida. Na watu ambao wasichokijua sasa Singida. Hivi unajua mlezi wao sasa hivi hayupo eh? Ehe, kwa hiyo Singida sio hiyo unaijua wao. Wale wamebadilika leo. Kama walivyokuwa wanajua Dodoma Jiji ndugu zao waliwakataa. Kesho kinakuta jambo lingine kesho. Utakuja kuniambia ngwale ndani ya maiki hizi kesho linawakuta jambo wachafua mashuka. Chuma hizo wanakufa kesho.
Chuma mbili. Bwana Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka anaibuka kuwa man of the match kwa mara nyingine tena.
Sio kwa mara nyingine, mara tano mfululizo kwenye NBC. Maana ile ya katikati kwa CRDB. Kwenye NBC mara ya tano mfululizo anachukua Chama mwenye tunzo yake. Na mwenyewe anasema kwamba anakamaliza mechi zote za ligi hizi. Tuzo zote anazichukua yeye.
Mwamba anawatesa.
Mwamba anawasumbua sana sana. Na mimi niliwaambia ilipofika dakika 30 tu nikamwambia man of the match ni Clatous Chota Chama. Mapema tu nilijua kwamba Chama anaondoka na tunzo yake leo. Yeah.
Mapema sana.
Mapema sana. Sina angalia, ujue zile takwimu za mchezaji bora uweze kusubiri mpaka dakika 90. Kwenye jicho la kuangalia mpira unatumia dakika 30 mpaka 40 unapata man of the match. Yeah, mimi nilipata mapema tu kwamba Chama atapata tunzo yake tena nyingine leo ya tano.
Sawa, mchezo ulikuwa ni namna gani kabla mnyama Simba kupanda mpaka kileleni?
Mechi ilikuwa ngumu. Of course Simba tunaga mechi rahisi. Timu yoyote inayoenda kucheza na Simba huwa wanajiandaa sana kwa sababu Simba ndiyo nembo ya hii nchi. Yaani ukizungumzia Tanzania basi nembo yao kwenye football unazungumzia Simba Sports Club. Kwa hiyo timu yoyote inayocheza na Simba, hata uchukue timu ya mchangani bwana ambaye anacheza na Simba, watajitutumua kwa sababu wanaona ndio sehemu yao ya mauzo yao. Aidha uje Simba au uende na timu nyingine kwa sababu ndio timu inayoangaliwa sana East Africa au Afrika nzima, Simba Sports Club. Kwa hiyo inakulazimu unapokwenda kukutana nayo uonyeshe kile ulichokuwa nacho, aidha ufanye biashara kwenye timu husika. Yeah.
Kwamba
unapocheza na Simba maana yake kwamba lazima uende ukaonyeshe ulichokuwa nacho ili biashara ifanyike. Kwa sababu gani wanaamini? Aidha Simba wenyewe wakuchukue au timu nyingine, kwa sababu ndio timu pekee inayoangaliwa sana Afrika, Simba Sports Club. Tunaongoza kwenye mitandao ya kijamii, ukiangalia pale followers tulikuwa nao sisi Simba, uweze kufanya na klabu nyingine yoyote unayojua wewe. Hiyo ndio inafanya kwamba Simba ikamiwe na kila aina ya timu inayokutana nayo, kwa sababu wanaamini ndio sehemu yao ya mauzo yao. Wapinzani wetu wachafua mashuka wanaangalia mechi ya Simba. Timu nyingine zote zilizofuata zote za ligi kuu wanaangalia mechi ya Simba kwa sababu wanaangalia nini? Kuangalia vipaji ya timu zingineo, kuangalia wachezaji wa Simba wengine wanaowapenda ili waje kufanya biashara na Simba Sports.
Bana basi kweli.
Yule jamani hatari. Yule namfananisha na mchezaji mmoja ambaye alipita Bayern Munich anaitwa Liberi. Ah, no, Lubeni. Alishapita Chelsea, kaenda Bayern Munich, jamaa mmoja na mguu mmoja wa kushoto ni hatari sana. Watu walimwimba sana Messi, lakini yule jamaa ni alikosa tu nyota ya kuimbwa, lakini jamaa ni hatari sana. Ndio tunamfananisha na wetu Igwe. Igwe ni mtu mchezaji mmoja ni muhimu na ni hatari sana kwenye lango la Simba. Hatari sana yule mtu. Yaani watu wanamzungumzia Chama, kuna Anseti kama wanamsahau fulani hivi Libasse, lakini yule jamaa ni jini. Ule mguu wake mmoja sawa sawa na miguu 200 ya wachafua mashuka.
Mguu mmoja
wa Libasse. Sawa sawa na miguu 200 ya wachafua mashuka. Si unanielewa? Ule mguu ni hatari. Kwanza ukiupima kilo yake peke yake inatisha. Simba sasa hivi kuiangalia Simba inatia raha. Ukiwa na maradhi ambayo yasiyotibika, njoo iangalie mechi ya Simba unapata. Ukiwa na maradhi yasiyotibika, njoo angalie mechi ya Simba unapona.
Ndani ya dakika 90.
Ile ni anti dakika 90 mbona nyingi? Wewe angalia dakika 10 tu utapata nafuu. Ile ni antidote.
Ina maana antibiotic.
Simba nadhani kwenye nchi yetu tulikuwa na magonjwa mengi sana, magonjwa sugu yale. Lakini Simba tushapata tiba. Ukipata maradhi hayo ambayo yanakusumbua, umeenda kwenye maduka ya asili, sio hospitali yanakusumbua, basi wewe cha msingi kuzingatia kuwa shabiki wa Simba, vaa jezi ya Simba, utakuwa umetisha. Vaa jezi ya Simba, kuwa shabiki wa Simba, maradhi yanayokusumbua yamekwisha. Simba ni dawa, tushapata tiba sasa hivi kwenye nchi yetu ya maradhi sugu.
Ukigombana ndoa yako ya nyumbani, ndoa inakusumbua sana. Tafuta na mechi ya Simba tena marudio. Angalia dakika 10 tu. Ugomvi kwa nyumbani, ugomvi umeisha. Simba amekutibu. Kwa hiyo unset.
Anseti Oura.
Kwa hiyo mimi nawashauri sasa hivi, uwe mwanachama sijui wa Singida, uwe sijui unapenda TRA, tafuta jezi ya Simba ndugu yangu uvae. Maradhi sugu yamekuondoka.
Maana mnyama ashuki sasa.
Kushuka kwenda wapi?
Namba 2 kileleni pale.
Sisi ndo tumekaa baba. Sisi ndo tumekaa pale. Tulikuwa na tena nafasi, ndo tumekaa na hatutoki.
Kumbuka nafasi ni alama moja tofauti.
Udogo nafikiri hiyo alama moja unachukua unakuwa bingwa. Alama hii moja unakuwa bingwa NBC.
Alama moja.
Kwa hiyo niwaambie tu wachafua mashuka, sisi ndo tumekaa na hatutoki.
Mnyama hashuki.
Tumekaa na hatutoki na sisi ndio mabingwa. EPL tunazungumza Uingereza, bingwa amebadilika wa msimu jana. Uongo kweli? Basi Tanzania nako hapa kuna mabadiliko ya bingwa wa NBC. Bingwa wa UEFA kule nako anakwenda kubadilika msimu huu, na hapa bingwa wa CRDB Bank anakwenda kubadilika. Simba Sports tunaenda kubeba makombe yote mawili, tunatia kwa pani ndani ya Msimbazi.
Maana kelele nyingi kweli kweli mara baada ya Rio Ferdinand kulikubali goli la Chama.
Hata leo mechi alikuwa anafuatilia, anaondoka kesho Rio. Kwa
Rio alikuwa anaifuatilia mechi ya Simba.
hoja muona jukwani?
Alikuwa?
Shauri yako. Wewe hujaangalia mpira ngoja. Mechi alikuwa anaangalia, baada ya kwamba bwana umeona ile goli? Hili limefungwa mwaka gani? Sio mwaka gani kaka, huu mwezi tu huu ulioisha. Hii goli imefungwa kwenye nchi yetu hapa. Huyu mchezaji yupo, akaambia yupo na kesho kutwa yuko uwanjani. Nitakwenda. Alikuwepo leo Mpwapwani Tanga. Rio Ferdinand alikuwepo, alikuwa anaangalia Chama. Na Chama ameimprove kwa sababu kaka mkubwa yuko pale. Lazima niondoke na tunzo. Nikose kufunga, nishindwe kuassist, nishindwe kuondoka na tunzo, kitu ambacho hakiwezekaniki. Ameonyesha ubora wake. Nakumbuka hata siku alifunga lile goli aliondoka na tunzo, na leo pia kashindwa kupata goli, ameassist na ameondoka na tunzo mbele ya Rio Ferdinand, mchezaji mkubwa ambayo ameshinda kila kitu nchini Uingereza. Kwa hiyo tumpongeze kwanza ujio wake, amefanya kitu kikubwa kwenye nchi yetu, amekuja kuwaona vijana wetu, amefanya vitu vingi sana. Watu wameona tu kwamba ujio mmoja, lakini ule ujio wake una maana kubwa sana na nchi yetu, hasa kwenye Afrika kuendelea kuelekea mwakani. Yeah.
Bana kelele nyingi sana. Kwa nini unadhani watu wameumia?
Wame waumie, kuna hapo mtaa pili hapo wamezima TV. Si unajua wachafua mashuka. Leo imewauma. Kwanza lile goli walivyotangulia Coast walishangilia sana wakati TV ya pili. After time tu TV zote mbili zimezimwa. Watu wote wamehamia kwetu tunaangalia nao mpira. Hali mbaya. Hali mbaya sasa hivi jirani hapo. Wanaweweseka hawaelewi. Kesho watapandaje mlima hawajui. Kila ukiangalia vitu vimeganda hivi.
Ila Singida ninyi mlikuwa kama mna wasiwasi nao kipindi cha nyuma. Kwa nini kesho mnawapa imani?
Shida ni moja. Mlezi wao sasa hivi hawezi kufanya chochote kwa sababu mlezi wao ni waziri mkuu wa hii nchi. Sielewa? Kwa hiyo tena hawezi kujihusisha tena masuala ya timu kwa sababu yeye hana timu mpaka sasa hivi. Yaani waziri sasa hivi timu zote za kwake. Za kwake. Kwa hiyo kwenye ulezi wa Singida yeye kajishajiondoa. Si alikuwa anatumika na kule. Kwa hiyo sasa hivi kashajiondoa kawaachia wenyewe. Na ndio maana Singida inaenda kama gari bovu alieleweki. Lakini mechi ya kesho sisi tushaimaliza. Tumeshaongea na Singida, Singida amesema haina shida. Na Singida tunajua sasa hivi ndugu zetu wale Mo sasa tunajua sasa hivi anatupa tupa pale 200 zake. Wao sio hata swali kuja pale kirahisi tu. Tumeenda pale tunaenda kumemchukua Chama kirahisi tu. Wewe fikiri kwa rahisi vipi? Sio rahisi. Sasa tuna uhusiano mzuri sana na Singida Big Star.
Shukrani sana.
Asante sana.